Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, lakini hakika ni kwamba ni lazima ufahamu, sio tu kwa Paul Makonda, lakini inabidi uweze kutake as an example, yani kwa kupitia changamoto ameweza kutokea, manake unajifunza. Yani siku zote binadamu hawana jema, yani hata umfanyie vipi, mfanyie mazuri vipi, lakini akiamua kubadilika, binadamu siku zote hana 100% ya ukamilifu. Hivyo kuweza kubadilika kwa muda usiotarajika ni jambo la kawaida, na hii imeweza kuwatokea wengi sana. Sio kama Paul Makonda ndo mtu wa kwanza, lakini tunaendelea kujifunza kutokana na matukio. Manake siku zote na hata kiuhalisia, adui wa Paul Makonda sio mtu ambaye anatoka mbali, bali siku zote huwaga wanakuwa ni watu wa karibu ambao wasiopenda maendeleo yako, wasiopenda labda nafasi yako, hivyo inakuwa ni nafasi ya kuweza kukuchukia na kuhakikisha kabisa kwamba labda pengine wanakutokomeza na kuondoa katika dunia hii. Lakini kiuhalisia siku zote, yani binadamu hana jema, hata umfanyie mangapi ambayo atakuwa ni mazuri kwa upande wake, lakini anaangalia ile siku unayoteleza ndipo anapochukua hukumu kubwa sana. Hivyo ni jambo la kawaida sana kuweza kufikiria hiki ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii kwa wale ambao walikuwa wamejaribu kuweza kuhusika kutaka kuondoa uhai wa mkuu wa mkoa wa Arusha RC Regional Commissioner Paul Makonda Baba Kegan. Of course ilikuwa ni bad news, lakini pia inaendelea kuwa ni bad news kutokana pia na yale mapenzi makubwa sana ambayo Paul Makonda ameweza kuyajenga kwa wananchi wake na taifa letu la Tanzania. Sema nini? Sawa kuweza kushow love, kuendelea ku keep in touch na kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Hatuboi Media.